Let's get into the Word of God. If you are writing, write in your notebook, contending for the promise. Some will say amen. Contending for the promise. Kupigania ile ahadi. Ile ahadi. Kama kuna ahadi, itabidi utawage war mpaka uipokee. Joshua chapter 14 verse 10 to 12. And then, yeah, thank you. I don't know which version is this. Some versions are a bit shallow, some versions are deep enough, some versions are too deep. And now behold, the Lord has kept me alive, as he said, these 45 years, ever since the Lord spoke this word to Moses while Israel wandered in the wilderness. And now here I am this day, 85 years old. Verse 11, as yet I am as strong this day as on the day that Moses sent me, just as my strength was then, so now is my strength for war, both for going out and for coming in. 12. Now therefore, give me this mountain of which the Lord spoke in that day. For you heard in that day how the Anakim were there, and that the cities were great and fortified. It may be that the Lord will be with me, and I shall be able to drive them out, as the Lord said. As the Lord said. Somebody say a better amen. 2 Corinthians 1:20. 2 Corinthians chapter 1 verse 20. 2 Corinthians chapter 1 verse. For all the promises of God in him are yes, and in him amen, to the glory of God through us. To the glory of God through us. Psalms 63 verse 1. Psalm 63 verse 1. Oh God, you are my God. Early will I seek you. My soul thirsts for you. My flesh longs for you in a dry and thirsty land where there is no water. Verse 2. So I've looked for you in the sanctuary to see your power and your glory. Somebody shout a better amen. We'll add more scriptures as we continue. But Father, we thank you for the reading of your word. May your anointing flow, reveal us yourself and reveal us to ourselves. In Jesus' mighty name. And somebody said another amen. Tell your neighbor, I'm contending for the promise. You are contending for what? Jesus said, I'll ask the Father to send the promise, but tarry ye in Jerusalem until you are endued with power. The promise is coming. As I go, expect. Something great from the Father is coming to you. It is a promise of the Father, but tarry. The promise won't find you loitering in the streets.
The promise can't find you unprepared. You have to set yourself focus for the promise. So tarry ye in Jerusalem. So the promise is there. Say my amen. Tell your neighbor the promise is there. Yeah, the promise is there. One thing we are sure is that the promise is there. So back to Joshua 14. The Bible says, and now behold, the Lord has kept me alive. Nitachanganya tu, usiwe na wasiwasi. I'm trying to gain momentum. As you said, these 45 years, ever since the Lord spoke this word to Moses, while Israel was wandering in the wilderness, and now here I am this day, 85. Now please, the Lord has kept me alive. I bless God for good health. I bless God for his preservation. He has kept me alive. This is Caleb. Anasema, nilisoma na wengine, tulikuwa college na wengine, lakini sasa hawapo. Kuna wachache waliobakia ni walemavu wa miguu. Kuna wachache waliobakia ni maskota. Wengine rika yangu wanaishi kwa nyumba ya wazee kule Chuda. Anasema the Lord has kept me alive. Pokea neema ya kusonga songa na miaka kwa jina la Yesu. Pokea neema ya kuhifadhiwa, magoti yako yasipatwe na arthritis kwa jina la Bwana. Kiuno chako kisifungane wakati wa miaka ya 60. Kibofu chako cha mchokojo kisilete shida mapema. Sema amina. Kama unataka kusonga songa na miaka, inua mikono juu, mwambie Bwana ni hifadhi. Ongea mara tatu, Bwana ni hifadhi. Ya pili, Bwana ni hifadhi. Bwana ni hifadhi. Changanya hiyo mikono, pigie Bwana makofi. Hiyo ni neema ya Caleb. Naomba ikukalie kwa jina la Bwana. Neema ya miaka mingi ikukalie kwa jina la Yesu. Miaka mingi na bado uko strong. Macho yanaona, meno yanatafuna, mikono inagusa, miguu inatembea, na vigelegele unaweza ukapiga. Na isisemekane alikuwa na nguvu ujanani, na isisemekane alikuwa na sauti nzuri ya kuimba, na isisemekane alikuwa na uhodari wa kujampo ikiwa kwa madhabahu ya crusade, lakini sasa yuko kitandani, lakini sasa sauti inagoita, lakini sasa kansa imemkula. Kansa ishindwe na mapema, hiyo goita ishindwe na mapema. Utasonga songa na miaka na neema itakaa juu yako, na nguvu zako zitahuishwa kama nguvu za tai. Kama tunaelewana sema amina. Haleluya. Wangapi watazeeka mapema? Mwambie mtu shosho ni wewe bwana, shosho ni wewe, shosho guka ni wewe. Ukawachana na mimi, nataka kupiga injili niende mbele. And now behold, the Lord has kept me alive. Pokea your testimony. Pokea your testimony. Uambie Ruto akitafuta kura mara ya pili, I was alive. Majenzi walipoangushwa na mtutu wa bunduki, nilihifadhiwa. Hata kile kijacho utakishinda. Hata yale yajayo utayashinda. Majaribu ambayo bado yanakuja, mutayashinda nyinyi. So Let this be your testimony. The Lord has kept me alive. As he said, sema amina. As he did what? As he said, these 45 years, ever since the Lord spoke this word to Moses while Israel wandered in the wilderness, and now here I am this day, 85 years old. Sema amina. So Caleb is in his days of senior citizenship. He is at 80 and 5. And he remembers a promise that was made to him 40 and 5 years ago. He was 40 years by then. Sema amina. Wakati ambapo wamefanya assignment na Joshua ya kwenda kupeleleza nchi na kurudi. Kumbe walienda kupeleleza na kila mtu akashika maploti na mapema. Sema amina. Wakasema iwapo Bwana atatusaidia kuingia hii nchi, huu mlima unanifaa, hilo bonde linanifaa. Tulipoenda mission ya Kilifi, sikuwa tayari, maana nilikuwa bado sijamaliza masomo, lakini nako kabinti ka secretary kananifaa kuwa mke wangu, kananifaa, kananifaa. Niko sawa ama nimeanza kuanguka? Basi pigeni makofi hapo. Tulipoenda Kilifi, tulisikia yule mission coordinator wa timu ya host Pastor Gift eti hajaolewa. Nikasikia nyongo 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 kama ambaye nataka kumuongelesha, lakini umri wangu ulikuwa bado mdogo. Semeni amina. Utakuwa, usijali, utakuwa, utamaliza masomo, usijali. Hifadhi maneno yako na hifadhi ushuhuda wako, huenda Bwana akakuhifadhia. Lakini ukichelewa, kuna wenzako atapita naye. Semeni amina nzuri. So I remember them days, 40 years, when I was given a promise of the mountain. This was Mount Hebron. Say amen. A fertile mountain. A mountain that ukiupata utajiri umeupata. Sema amina. So, anasema saa hii I am 85. Nakumbuka. Hallelujah. I am 85. Lakini nahisi nguvu bado ninazo. Sema amina. Nahisi neema bado ipo. Nahisi kibali bado ninacho. Verse 11. Biblia inasemaje? Biblia inasema, as yet I am as strong this day as on the day that Moses sent me, just as my strength was then. So now is my strength for war, both for going out and for coming in. Verse 12, hapo ndio anapasua mbarika, anasema now therefore Joshua, man of God, no more moving. Let's make a treaty here. No more moving. Let's agree. No more moving. Let's sign these papers. Now therefore, give me my mountain. Say amen. Give me this mountain which the Lord spoke in that day. For you heard in that day how the Anakim were there and the cities were great and fortified. It may be that the Lord will give me or will be with me, and I shall be able to drive them out as the Lord said. Please, Joshua, you are there them days. You heard from the mouth of the man of God. You heard it very clearly. You are not old enough to forget. We all remember. Now is the D-Day. Now is the timing. This is the place. Give me my mountain. Sema amina. No more waiting. I deserve my mountain. No more postponement. It is now or never.
I rebuke the spirit of procrastination. If you are to do something, do it now. No more waiting. Sema amen. So Joshua, give me my mountain. You heard it very clearly on that day. But the problem was that when I was given this mountain, the mountain was lying in a city that was very much fortified. Bwana asifiwe. So we could not access the promise. The promise was available, but it was not accessible. The promise was available, but was not accessible. Jina la Bwana libarikiwe. The promise was available, but it was already occupied by the sons of Anakim. So ahadi yangu ilikuwepo, lakini ilikuwa imekaliwa. Ahadi yangu ilikuwepo, lakini imefungiwa. Bwana asifiwe. That's why this morning we are contending for the promise. Hatuwezi imba nyimbo za sherehe wakati ahadi bado imekaliwa. Hatuwezi imba nyimbo za ushindi wakati ahadi imefungiwa. Jina la Bwana libarikiwe. Kama kuna ahadi yoyote ulimwengu wa rohoni, kama kuna ahadi yoyote kwenye maandiko inayokufaa kuimiliki na imefungiwa, twabomoa kuta leo. Kama vile enzi za ukuta wa Jericho walipoufikia hawakurudi nyumbani kujaribu mwaka ujao, hawakurudi nyumbani kustrategize. Waliomba strategy pale pale na waka-apply strategy pale pale na wakati strategy pale pale, ni kuzunguka ukuta mara moja kwa siku na siku ya saba mara na walipofanya hivyo na wakapiga nduru ya mwisho, kuta zikabomoka. Kama kuna ahadi imefungiwa mbele yako, nataka uweke nduru ya kubomoa, vigelegele na kelele na shangwe ya kueleweka hapa. Sema amina. Kwa sababu una haki kwa Bwana, hizo kuta zilizofunga ahadi yako zibomoke, hizo malango zilizoshikilia ahadi yako zifungue njia, na wenyewe tuingie kwenye ahadi zetu na tuchukue kinachotufaa. Pokeeni ahadi zenu alizowaahidia Bwana. Pokeeni neema yenu. Huenda ikawa akili yako iliibiwa, ukapewa uji kwenye ubongo, sasa haushikanishi mitihani, unarituri turi tu, hakutakuwa na kuriteki riteki riteki. Kama ni wewe, paza sauti, paza sauti, paza sauti, paza sauti. Ambia mtu nachukua mapema. Ambia mtu nachukua mapema, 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 mapema. Wangapi wanachukua mapema? Wangapi wanachukua mapema? Sipokea mapema Bwana. Vipawa vingine vinafaa kutumika mapema. Karama zingine ni zitumike mapema. Milango mingine ni ifunguke saa ngapi? Pesa zingine ni zije saa ngapi? Karia zingine nizifanye kazi saa ngapi? Nasema mapema ndiyo yako. Nafasi ya mapema chukua, nafasi ya haraka haraka. Kuna wale wanaosinzia na ahadi zinachukuliwa hapa. Pokea ahadi zako, pokea afya yako, pokea amani yako, pokea mikwanja yako, pokea akili zako timamu, pokea. Ayayayayayayaya. Sema amina. Naziona baraka zinamiminika juu ya mtu. Naziona baraka, naziona baraka zinakujia mtu mfupi ambaye alidharauliwa akapuuzwa. Baraka zinakuja. Bwana anakukweza, anakuchukua kutoka mavumbini, anakupandisha na kukuketisha pamoja na wafalme. Kama ni wewe, hiyo ahadi ni yako, haitakwenda na jirani, haitakwenda na anko. So the promise was available but not accessible.
That's why we need to do what? To contend for the promise. The promise was available but occupied. Yeyote anayekalia ofisi yako, tumuondoe tusimuondoe? Kuna mtu ako hapa county na amekalia ofisi za watoto wangu, nenda Marsabit na kutuma Baringo, na kutuma Northeastern kwa jina la Yesu, na kutuma Wajir, na kutuma Loitoktok. Wana wa Mungu wapokee hizo nafasi, wapokee hizo fursa, wapokee hizo opportunity. Hatutaweka makaratasi kwenye masanduku na kwenye makabati. Kila mtoto wa nyumba ya imani ambaye amefuzu, naomba upewe kazi na haraka haraka, upewe na mshahara. Wale ambao mnasomea taaluma saa hii, aidha ni ya certificate ama ni ya diploma ama ni ya degree, na kuapia kwa yeye aishie, hautatamaka kwa barabara, hautatoili kwa barabara, utapokea mlango ulio wazi, na wakichelewa kukuajiri utawaajiri watoto wao. Utapokea hekima na maarifa ya kufungua kazi yako, kufungua ofisi yako. Somebody say it is now. Shout a better amen. So kapayaba. So give me my mountain. Lasekatayaba. Now therefore, give me my mountain. It is 40 and 5 years. Hii kitu nilikuwa nifurahie 40 years. Hii kitu ilikuwa iwe na title deed yangu 40 years. Hii kitu ningekuwa miembe yangu sasa imeanza kuzaa, nina supply. Ingekuwa machungwa yangu sasa nina supply. Lakini mmeniweka wekaje namna gani? Bado ahadi ninaitaka nipewe mwenyewe. Kwa hivyo Joshua, tayarisha makaratasi, lete lawyer haraka, nipewe kilicho cha kwangu, nimalize mwenyewe, nitumie mwenyewe na watu wangu na watoto wangu. Jina la Bwana libarikiwe. Ndio hapa wanakubaliana, give me this mountain of which the Lord spoke in that day, for you heard in that day. Sikizeni watu wa Mungu, the promises of God, if you are writing right, man, I want to fly in this place. The promises of God, number one, they are irrevocable. Can I hear a good amen? The promises of God, they are irrevocable. Once declared, they belong to you. They cannot be cancelled. They cannot be revoked back. No, the promises of God in Him are yes, and in Him they are amen to the glory of the Father. So the promises of God are irrevocable. Number two, the promises of God are obtainable. They are obtainable. Zinachukulika. Unaweza kuziendea ili mradi zimewekwa na Bwana kwa ajili yako. They are obtainable. Usijiinulie kikwazo kwenye mawazo yako. Usijiinulie kikwazo kwenye hisia zako, ukasema juu anko hakuweza, sioni mtu wa kunisaidia, juu kwetu hawakusoma, sijui ni nani atakayenipigania. Siongee habari ya ukoo wenu, siongee habari ya watu wa kwenu, naongea habari yako na ahadi zilizowekwa juu yako wewe. They are obtainable. Zinachukulika. Ambia mtu hii kitu nachukua. Hata kama ajui ni nini, mwambie hiyo nachukua, nachukua, nachukua. Chukua, nahisi kuchukua. They are obtainable. Number three, the promises of God sometimes are tied in the mouth of your prophets. The promises of God are sometimes, not all the time, but sometimes they are tied in the mouth Of your priest. Why and where am I getting this? I'm drawing it from the posture where Caleb is demanding the mountain from Joshua, and Joshua stands in the place of a high priest. Though we have a high priest who is greater than men, we all know him greater than Joshua, greater than Melchizedek. We have him who never slumbers nor sleeps. He is the high priest of all the times. But on earth, in the days of Caleb, he depended on the blessing of Joshua for him to access the mountain. Am I reaching you? Say my amen. So he says, man of God, please, I pray. And verse 13 shows us something. The Bible says, please go quickly. And Joshua blessed him and gave Hebron to who? To Caleb, the son of Jephunneh, as an inheritance. Alipomwomba Joshua, naomba utamke kwa kinywa chako, naomba baraka ikutoke, haki yangu iachilie. Biblia inasema alipotamka Joshua, Hebron ikaandikishwa kwa jina la mwana wa Jefune, akapewa mikononi mwake Caleb mlima huo ukawe urithi wake, yeye na watoto wake na uzao wa watoto wake. Sema amina. So sometimes your promise is tied and locked in the mouth of your prophet. Relate well with your prophet. Connect well with your prophet. Yeah. For those 2 years, 3 years, there's a blessing locked in the mouth of the matron. There's a blessing locked in the mouth of the patron, Pastor Gift. Not this one, the one you know. There is a blessing locked in the man of God whom you submit to and you submit under. There's a blessing. Don't be too arrogant. Don't depend on yourself. There is a blessing that is locked in the mouth of that servant of God. Hata kama hakusoma. Sema amen. Don't be ignorant. Usikue mkaidi wa kusema naenda, kipawa ninacho, naenda, ujuzi ni wangu. Ujuzi ni wako, lakini umepewa ni kipawa. Talanta unayo, lakini sauti inaweza ikafungwa. Ujuzi unao, lakini vidole vinaweza kuanza kutetema, ikawa keys uzioni. Majukwaa yakiongezeka, zidi kuwa karibu na madhabahu. Neema ikiongezeka, performance ikiwa bora yako na ya chuo chenu, zidini kunyenyekea nyinyi kwa jina la Bwana, na wasihi kama mtumishi wa Mungu. Hallelujah. So your promise could be locked in the mouth of your prophet, of your priest. Relate well with him. Usimnene vibaya. Ana ahadi za Mungu zimefichwa kwenye kinywa chake. Usimsengenye, usiongee kinyume chake. Huenda ukaitafuna kabla ya wakati ahadi iliyofichwa kwenye kinywa cha mtumishi wa Bwana. Semeni amina. But number 4, apart from the promise is irrevocable, the promise is obtainable, the promise is sometimes locked in the mouth of your prophet. The promise is worthy contending for. Shout a better amen. The promise of the Father, the promise of God over your life Is a worthy cause to fight for. It is worthy to contend for. It is worthy to spend keshas for. It is worthy to skip some meals in a week for. It is worthy to go hide on a mountain for some 3 dry days for. It is worthy losing some friends for. It is worthy deleting some inner circle friends for. Hallelujah. Kuanzia leo angalia inner circle yako. Yeyote anayeleta virus mtoe haraka. Yeyote anayeleta unyonge toa yeye haraka. Umeanza kupigania ahadi za Bwana zilizo juu yako. Umeanza kuendea ahadi za Mungu zinazokufaa. Sema amina. Geukia mtu mwambie kama unifai na kuweka parking, kama unifai na kuweka parking, na si tafadhali, na si tafadhali, na si tafadhali. Hata dormant numbers kwa simu sometimes ikifika December unakaa chini na una delete, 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 na wengine una block, block, block. Mtu ambaye akipiga hana la kusema ni I was saying hi, hi. Sina time ya hi, I am fasting. Sina time ya hello, I am praying. Sina time ya umbea, I am speaking in tongues. Tutakwenda kusota hizo page books zetu kuanzia leo. Kama mtu hana faida akae parking. Hallelujah. Geukia mtu mwambie chunga namba yako, uende nikakuweka parking gani. Chunga, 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 chunga na mimi sana. Hallelujah. Watu wa Mbeya, wa Mbeya wawekwe wapi? Watu wavivu, wavivu na maombi wawekwe wapi? Tunafunga ikifika saa 10 ashaitisha viazi, awekwe wapi? Sijui unalalamika saa yote una alsa, si uzifungie zikauke, wewe tutakuweka. Maana tunataka ahadi iliyo mbele yetu. Kuna mlima wa Hebroni, tunataka uandikishwe majina yetu. Semeni amina. Kwa hivyo anayekuzuia usipate breakthrough yako awekwe. Anayekuzuia usifanye Bible study awekwe. Anayekuzuia usiende mazoezi awekwe. Semeni amina. Pigia Yesu makofi vizuri. So the promises of God are worthy contending for. They are worthy fighting for. Ecclesiastes, I'm charging up now. The book of Ecclesiastes chapter 10 verse 7. What does the Bible say? What does the Bible say? Na kutia hasira za rohoni mpaka utaanza kupambania hapa hapa. Hutangoja urudi utafute kipindi cha prep. Hautangoja urudi upewe kipindi cha ibada. Hapana. I have seen servants on horses while princes walk on the ground like servants. I have seen servants on horses. Yani nimeona watumishi wakiwa wanatembea juu ya farasi, alafu malkia na wafalme wanakanyanga sapata sapata, wanaenda ruti 11 kwa sababu malkia na wafalme wamekuwa watumwa na watumwa ndio wanaendesha. Hebu nipatie First Peter chapter 2 verse 9. First Peter chapter 2 verse 9. But you are a chosen generation. Sema hello. Hebu sema hello. You are a chosen generation, a royal priesthood, a holy nation, his own special people, that you may proclaim the praises of him who called you out of darkness into his marvelous light. Semeni amina. Am I speaking to a chosen generation? Am I speaking to a royal priesthood? Am I speaking to a holy nation? Am I speaking to his own special people? You are a chosen generation. Shout amina. You are a royal priesthood. You You are a holy nation. You are a special people. Geukia mtu mwambie, I am very special. I am very special. Na kwa sababu uko special, hao farasi wako waletwe kwako mwenyewe. Tanda farasi wako, hakuna kukanyaga na miguu. Roho ya utumwa iwekwe chini, roho ya maonevu iwekwe chini. Pokea roho ya malikia, roho ya mafu wa falme. Kaa juu ya farasi, kaa juu ya farasi, endesha farasi wako, endesha haraka, endesha na usigongane na mtu. Wale wenye miguu mizito achana nao, wewe simama, endesha farasi wako, endesha Lexus CX, endesha, wachana na Premio, wachana na Probox, wachana na Vitz, endesha farasi. Piga hatua 7 kutoka hapo ulipo, nenda mbele, nenda mbele, mwambie naendesha farasi wangu kwa highway ya wabarikiwa. Endesha, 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 endesha kwa jina la Bwana. Ni roho ya kifalme, ni roho ya kifalme. Pokea roho ya kifalme, roho ya utawala, roho ya kumiliki, roho ya kuheshimiwa, roho ya kutandikiwa zulia nyekundu. Kelele, kelele, kelele. Haleluya! Walioitwa watumwa ni zamu yao sasa kwenda juu ya farasi. Ni zamu yao sasa kutawala kwenye makampuni. Hekima ya Bwana ikikaa juu yenu, si hekima ya kupika chapati, si hekima ya kupika sima, si hekima ya housewife, ni hekima ya utawala, ni hekima ya kumiliki, ni hekima ya kimataifa, ni hekima ya kuhesabu mikwanja. Nimeona malikia wamerejeshewa farasi wao, wanatawala miliki zao. Kelele, kelele, kelele! Wengine mnahitaji ndoa nyinyi, pokea veli nyeupe, pokea taji nyeupe, pokea maandalizi ya heshima. Wengine ni mabwana harusi hapa, pokea suti yako, pokea heshima yako. Wengine ni malandlords na malandladies, pokea funguo zako, pokea funguo zako, pokea mashamba yako, pokea ujasiri. Wako wapi wafalme wanaotawala, wanaomiliki? Yeye, piga saluti, piga saluti, pokea saluti ya heshima, pokea saluti ya mamlaka. Watakuinamia. Igwe, Igwe, uheshimiwe kama ulivyoheshimiwa mbinguni, heshimiwa duniani. Natangaza malango yako yawe wazi. I declare double doors from today. No more struggling. We are breaking every barrier iliyowekwa na mababu, iliyowekwa na wajomba, iliyowekwa na ukoo. Break every barrier. Break every barrier. Yeah. Nasema aliyekalia farasi wako ashuke, ashuke, ashuke na marinda yake, ashuke na makalio yake. Mimi nasirika, nasirika, nasirika. Ni nani amekalia shamba yako? Ni nani amekalia opportunity zako? Ni nani amekalia education yako? Haya, pashukwe, pashukwe, pashukwe. Ambia mtu ulimwengu wa rohoni, shuka ama nitume moto. Shuka ama moto upa. Haya, shuka, shuka, shuka. Contend now, contend now, fight now. Leba baba baba, leba baba baba baba. You are not created for sickness. Your body is the temple of the Holy Ghost. You are not there to suffer. You are there to declare the goodness of the Lord in the land of the living. Shukisha wao, shukisha wao, shukisha wao, shukisha wao, shukisha wao. Watu wenu wanaonewa na watu wabaya.
Shukisha wao, shukisha wao. Aliyekalia farasi wako, aliyekalia heshima yako, aliyekalia kiti chako, ashuke. Sit down for a moment. Sit down for a moment. Ukisit down, endelea kunena nena na lugha. Prapokosaya nabolabosakata lekesekata ya labababa lepasakata ya baba lekosakata ya ba. Kama farasi alifaa kukaliwa na wafalme, wafalme wenyewe wakalie. Sema amina. Na kama ameonekana mtumwa ako juu ya farasi, ujue vibao vimebadilika. Waliokuwa wanaonewa sasa wamekaa kwenye nafasi zao. Waliokuwa hawajulikani sasa wachukue nafasi zao. Kuna binti mmoja atatokea kwenye magazeti, na si kwa mambo mabaya, kwa jambo jema. Kama ni wewe pokea. Kama ni wewe pokea. Naona NTV jioni ikimulika habari za mtu hapa. Naona KTN saa 10 na saa 3 ikimulika habari njema, maana sisi ni uzao mteule. The promises of God are worth contending for. Sema amen. Listen. Caleb is demanding his mountain. Caleb tries to defend his stature. That msinihurumie mkaona nimechoka sana. I'm as strong as I was 45 years ago. Huko ni kujitetea. Sema amen. Kwa sababu at 85 age imesonga. Naongeza hasira rohoni mwako mchana wa leo. Sema amen. Ndio ahadi anapewa, ndio Musa alisema, ndio Joshua yuko hapa, ndio bado Bwana amehifadhi hai. But why at 85? But why? But why? Hii kitu ilikuwa yangu tangu 40. But why? Why? Nijenge nyumba ati ya uzeeni at 70 ndio anasema tumjengee baba yetu nyumba ya heshima yenye gorofa yenye wifi. Wifi ni ifanye nini at 80? Gorofa. Enzi za Caleb na enzi zetu ni tofauti. Vyakula vyao vilikuwa mana inayoshuka kutoka kwa Bwana, ina nutrients zake, ina marutuba zake. Saa hii twala makuku ya wiki 3, kuku za wiki 3, mkate wa boflo huu wa super loaf na yule sijui butter toast, ina amira imeumuka, ukila wafurafura kidogo mara hinche hinche, nasikia constipation. Hivyo vyakula majemo. Bwana asifiwe. So enzi za kina Caleb na enzi zetu ni tofauti, ni tofauti. Kama Caleb alisonga songa akavumilia vumilia mpaka ete, ndio ati tumbariki mtumishi wa Mungu na Range Rover sijui latest model, ndio akienda mahali awe na comfort ya kutosha, imuvivie meno yanang'oka. Mnanipa Range Rover nikafanya nini? Ati ete nipeleke wapi? Bwana asifiwe. Mnanishika? Ati tunampeleka holiday Dubai akaenjoy na wife 70. Baby, si bora ije saa hii, si bora tukaenjoy mapema wakati kawigi bado kanashika, nywele zitakuja pungua hizi. Wajua haya mawigi yana kazi. Mawigi mengi huwa zaenda zikikatika polepole, lakini ni za wangu ziko bado nyingi. Pigeni mama makofi.
Nasema saa hii kawigi kakiwekwa kanashika.
At 60 kanashika bado kweli, si mpaka kaongezwe na super glue. Saa hii Mtoto akipata mapedi, pedi ndio ya huku. Hii ndio nini? Mani. Mani na pedi. Pedi ikipigwa, akipakwa kachokaa, tukuchakucha tumetokea hivi kidogo, naweza papasa nikafika nikaona kucha mahali iko. Ati 70 zaanza kuliwa. Hakiangai, mimi nakwambia hazipakiki tena, haziwekeki kakitu hizo kope. Sasa hivi umeongeza za kuongeza ama ni zile zetu? Ni zile zetu saa hii. So at 70 itabidi afanye kuongeza kope. Sikiza, nataka saa hii.
Nadai saa hii inayokufaa ikujie saa hii. Furahia maisha saa hii. Mapato mazuri yaje saa hii. Wazo la kibiashara lishuke saa hii. Opportunity zako zifunguke. Pigia Yesu makofi. Haleluya. Kama kuna ahadi imewekwa kwa jina langu, aliyeikalia aiondokee. Kama kuna mema yanayonifaa yanijie mwenyewe. Nikizeeka nisimulie wema wa Bwana katika nchi ya walio hai, sio nimezeeka. Sasa imagine, yani uoe saa hii Sami,
alafu upate mtoto saa hii uko 20 ngapi? Fumbua mafumbo ndugu yangu. Leo ni siku yako, sijui nitakuja na upande gani. Uko na miaka ngapi? 29, 26, 28. So Sami akioa at 28, hiyo age si mbaya. Nauliza wadada, hiyo age ikoje? Ati ni sawa. Simuongee kwa nguvu. Hiyo age namna gani? Iko sawa? Wekeni kidole juu, semeni iko sawa. Haya, hiyo age iko sawa. Yeah? So ukipata mchumba saa hii, ninakataa dating ya 5 years. Hairuhusiwi. 5 years ya kazi gani? Unaenda kuchungulia nini? Ni kitu gani unangoja kifiksiwe ambacho hakipo saa hii?
Ukichumbia saa hii,
mwaka ujao tunafunga chapter,
tunakuoza. Si ndio bwana? Nauliza, ni hivyo ama si hivyo? Dating za 10 years tumezipiga marufuku. Dating za miaka 7,
kwani wewe unangoja siku za ukamilifu? Wewe ni siku za Pentekoste.
Ukichumbia
miaka 2, kienda sana watatu, tosha, tufunge msije mkaanguka.
Alafu ukipata ndoa leo at 30 or 32 aoe, Bwana asifiwe, mtoto na aje akiwa 32 na aje mwisho mwisho wa 33, ama ikikawia 34 mtoto aje. Ni sawa ama si sawa? Huwezi oa at 30 mtoto aje ukiwa 42. Sasa ukiwa 42 akuite baba ama babu, akuite dadi ama guka. Munanipata ama mnipati? Kama neema ipo, ahadi iachiliwe saa ngapi? Na ikiachiliwa, neema ya faster faster pia iachiliwe. Habari ya kungojea mpaka mtoto aje kuite guka, tunakataa kwa jina la Yesu. Maadamu neema imefunuliwa, itumie kama ilivyo. Sema amina. Kibali cha Bwana kiko juu yako, naomba kifanye kazi saa hii. Neema iko juu yako, ifanye kazi saa hii. Chochote kilichokawia kawia, tunakiita haraka, tunakivuta haraka, tunakisababisha kitendeke, kitendeke, kitendeke. Pokeeni neema ya kufurahia baraka ya Bwana mapema. Haleluya! Bwana asifiwe.
Nafungua milango yako ya kimataifa
mapema, wakati ambapo bado huna shida ya heights, huna shida ya heights. Kuna watu hata pale bridge akipita na gari anafunga macho,
tumepita, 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 ambua bado. Tumepita, tumefika mnarani. Oh. Kwa sababu ana shida na heights.
Haya, mtu wa shida ya heights pale bridge utampandisha British Airways, utampandisha British Airways, si mtammaliza ikiwa bado ina navigate kuchukua anga huku kuna mtu siwezi heights. Bwana asifiwe. Navunja kila barrier iliyokuzubaisha zubaisha.
Hiyo ndege yako uipande mapema. Wafalme anza kusalimiana nao mapema wakati mkono bado hautetemi tetemi. Sijui kama mnanielewa. Pete vikwa mapema wakati kamera inaweza ikachukua pale kidole kiko sawa, si wakati bado vidole vinaregarega. Pokeeni mapema, tunadai mapema, kukawia tunaondoa. Mashamba Kilifi twanunua mapema, na tunajenga mapema, na tunamiliki mapema, na tunakodishia watu mapema, na tunaajiri vibarua mapema, na tunamtumikia Mungu mapema, na tunapaa juu mapema, na tunaoa mapema, na tunaolewa mapema, na tunazaa mapema, na Yesu ni Bwana. Hatukawi kawi tena. Semeni amina. Jina la Bwana libarikiwe. Tengeneza kizungu sasa, utaitwa State House. Tengeneza kizungu sasa, utaketi na wafalme. Tengeneza ulimi, legeza ulimi, kaza meno, Kiingereza iteremuke, utakula pamoja na wafalme. Kama ni wewe na iwe hivyo. Anza kujifunza kuvaa kiofisi. Hii nairudia hii. Anza kujifunza kuvaa kiofisi. Vitenge ni vizuri, lakini vishonwe kiofisi.
Mita 7 zote washona wewe mtu mmoja.
Mita 7, ingine ufunge kilemba, ingine ufunge kwa mkono, ingine kitambaa kwa handbag, ingine iteremuke pa hapana, ishonwe kiofisi ofisi. Nasema zishonwe ki
Mkivaa mkija church, vaini kiofisi, lakini ofisi ya mfalme. Mapaja ajiwekee, vaa kiofisi. Sema amina. Nasemaje? Ukiangalia watu waangalie kiofisa ofisa, si usiangalie kinyegenyege hapa wanyegezea nane.
Kaa kiofisa. Natuma watu fulani hapa wavuke kingo za kijiji kijiji, wavuke kingo za mkoa mkoa, waende anga za kimataifa mataifa. Nasema anga za kimataifa. Walio na passport, passport yenu iache kuzeekea kwenye kabati. Naipiga muhuri, naipiga pages, napiga muhuri. East Africa, Central Africa, West Africa, North America, California, muhuri na gonga kwenye passport. Hallelujah! Pale babu yako hakufika, wewe si wa ukoo wa babu yenu, wewe ni wa ukoo wa Ibrahimu, baba wa Isaka na wa Yakobo. Sijui kama mnanielewa. Nimetumwa na Bwana hapa tuanze kucontend for our promises. Ahadi yetu iliyokaliwa na Muhindi itukujie wenyewe, iliyokaliwa na mtu ambaye hamchi Mungu tupewe wenyewe. Upewe mwenyewe.
Amina. Jina la Bwana libarikiwe. Sema amen.
Na wabariki wana wa nyumba hii. Na wabariki wana wa nyumba hii na marafiki wa nyumba hii
tuliokula agano na kiapo cha kutumika pamoja. Miaka ya njaa isiwadhuru kwa jina la Bwana. Miaka ya tabu isiwadhuru kwa jina la Bwana. Miaka ya kura zilizoharibika isilete madhara kwa watoto wenu. Nasema hivyo kwa sababu at the age of 41, jina la Bwana libarikiwe.
Hawa watu wameshirikiana na Mungu kunijengea nyumba ya ghorofa. Siongei hekaya za Abunuwasi, naishi Bofa Homes kwa ghorofa yangu at my age. Mungu twaenda naye mbali. Nasema twaenda na Mungu wapi?
Mbali.
Na nimekaa kwa nyumba za watu. Nikaitwa caretaker wa nyumba ya Msomali miaka 8 Likoni. Namchukulia rent na sili. Hiyo siku nampelekea rent, na kanyaga kwa miguu, navuka feri. Nampelekea rent. Katua hatujafungua account ya zile nyumba. Napeleka kitita, bagi yangu itarudi empty. Nimepewa 200 ya kupanda matatu. Kufika Kilifi nikakaa kwa nyumba ya mchungaji mwenzangu. Sikujua kama ni mchungaji, nilijua baadaye nyumba ya mchungaji. Kumbe mchungaji naye ikifika siku ya rent anasahau kwamba mimi ni kasisi, anataka rent yake. Tena ananiita vizuri, mtu wa Mungu, mwezi huu umechelewa. Nataka kunena na lugha, vinaibu. Havineneki na lugha because sometimes we need to speak in cash instead of tongues. Bwana asifiwe. Kasema utu huu utaniishia lini huu? Hawa wana wa Mungu walipopokea maono na wakati kile Bwana ameniweka ndani yangu, tukanunua plot hii, 2 plots kwa pamoja, na kuna ingine hapo inatuita come baby come, tutakuja shikanisha mpaka kwa barabara. Sema amen. Tukanunua hii, tukajenga hii sanctuary kwa muda mfupi sana. Mtu mmoja akatuitia hizi chuma zote, akasema chukueni, mtalipa polepole. Sasa hivi tunavyoongea hatudaiwi chuma, hatudaiwi plot, hatudaiwi chochote. Kristo ni Bwana.
Kwa tendo lile
Mungu akaanza kubariki watu na maploti 50 by 100, 40 by 60. Naenda mtu wa Mungu nikidedicate ploti za washirika, nyumba za washirika, zingine hazijaisha, nazidedicate nazibariki. Mpaka wao wenyewe wakaanza kuulizana, baba, tutamnunulia ploti lini? Tutamnunulia ploti lini? Na yeye wakiendelea kufikiria fikiria, kabla hawajaweka kamati ya kikao cha kwanza, Mungu akatumana mtumishi wake akaja mpaka kwa nyumba hii, akasema, man of God, stand up with your wife. Nika stand up. Akauliza dada yake mmoja hapa, my sister, do I have any property here? Akaambiwa yes. Akasema, man of God, because of the labor I can see and the sacrifices in the vineyard of the Lord, I settle you today with a plot at Bofa, just by the roadside. Sema amen. Tulipoipata tukaenda tukaidedicate, tukaanza kujenga, tukaanza kujenga, tukaanza kujenga. Sasa hii imebaki kupiga rangi, wifi nishaweka. Na mimi mwenyewe hiyo first floor. Tunalala hatulali. Tunaota ndoto nzuri hatuoti. Kama mlilala church raundi hii,
ni sadaka mmelipa, na sadaka yenu haitanyamaza mbele za Bwana. Lakini huko tuendako, missionaries watakuja na magari yao, watakuja na vifaa vyao, watakuja na wake zao, watakuja na watoto wao, watakuja na heshima zao, watakuja na helikopta zao, watakuja na Mungu wao. Pigia Bwana vigelegele.
Haleluya! Kwa hivyo fungua mikono yako ninapomaliza. Kama ahadi iko, upewe mwenyewe, sema amina. Kama ahadi iko, pokea. Kama afya iko, pokea. Kama we ni kichwa, ongoza. Kama we ni wa kukopesha, madeni yaishe. Pokea afya, pokea amani, pokea ulinzi kwa jina la Yesu. Ninaivunja roho ya kuwekewa wekewa. Tupewe tuweke wenyewe, tupewe tutumie wenyewe, tupewe tutumike kwa Bwana wenyewe. Na iwe hivyo kama Bwana aishivyo, na iwe hivyo. Sema amina, sema amina.
Sasa namaliza na Psalm 63, alafu tuingie kwa warfare sasa tukidai. Psalm 63. Oh God, you're my God. Early will I seek you. My soul thirsts for you. My flesh longs for you in a dry and thirsty land where there is no water. It is not justice for David to see God early and enjoy the benefits later. It is not justice.
And the God we serve is a just God. Kama umetafuta Mungu mapema,
Ona Mungu mapema. Sema amen. Mimi moyo wangu unasikia kuwabariki mabinti waliojitunza, maana wamempata Yesu mapema, wakapata hofu ya Mungu mapema, wakajinyima anasa na starehe mapema. Usipate gaidi kwa jina la Bwana.
Usipate jambazi, Alishababu, terroristi ashindwe.
Pata father. Hawakunisikia. Yaani nimekuombea jambazi asije, gaidi asije, terrorist asije, shoga asije. Nimeanza kukufungulia milango ya watu wema. Pata padri. Yaani mpaka akitembea mwenyewe, baba, hawezi piga mtu kofi, anafanya kubariki. Nabariki mke wangu, uishi vizuri. Baby, baby. Ukitaka kulala mwambie, baby, sing for me a song. I'll make room for two. You and I, Malikia. Mpaka wewe mwenyewe unasema Livia hela ile.
Ulimpata kwa Bwana. Pokea. Huyo jambazi awekwe mbali na wewe. Huyo akukupiga makofi awekwe mbali na wewe. Pata wa kukubariki, wa kukukumbatia, wa kukupiga busu takatifu. Ikifika asubuhi anakuombea.
Bwana bariki malikia wangu, tende mema mke wangu, maziwa anayobeba yawe baraka kwa watoto wangu. Mungu wangu, huyu ni kibali kwangu na huyu ni maarifa kwangu. Huyu ataitwa nyama ya nyama yangu, mifupa ya mifupa yangu. Sema amina. Upate wa kukubariki. Pokea kukubariki. Pokea ambaye si mgumu na hela. Anakuchapa maelfu asubuhi,
anakupiga maelfu jioni, anakununulia vipodozi na uko na vingine, anakupeleka ma-outing hata kama huna haja nayo. Kama ni hivyo, si upokee tu.
Mimi wazee wa enzi za Zinjanthropus, yani hata hawaelewi timing za kisasa, hawaelewi kwamba kuna outing, hawaelewi kwamba kuna vyakula vya nje. Unaweza kwenda mahali tu, an open air space. Yeye akikupeleka open air ni na iwe iwe shangwe, na iwe iwe.
Wachana na open air, peleka mtu open dinner, open dinner, open dinner. Open air zimetosha. Ninyi watu wa Mungu mnanielewa?
Dinner ma open air.
Mara Street lunch hour, peleka mtu dina, open air dina, umwambie leo mama, watoto kwa nyanya yao, ni mimi na wewe ndani ya safina. Itisha utakacho mama.
Basi wewe mama mwenyewe unaitisha mkunde.
Unaambiwa itisha utakacho. Oh, managu bora muweke na hapana, hapana. Itisha, bora usiitishe roho ya mtu. Itisha vitu, pochi ifunguliwe. Wadada na wamama, simunipigie vigelegele kidogo. Haya meno haya, kuna wakati atakuwa hayana nguvu ya kuvunja mfupa wa kuku wa kienyeji.
So mfupa ivunjwe mapema. So ni sawa? Hizi shape hizi kuna wakati zinaanza kutoka out of proportion. Yaani wakati fulani ka dress kalikuwa kakiingia kametulia kila mahali pana hali yake nzuri, lakini kuna umri unafika anavunjwa mahali pa uvungu wa paja lake ili apewe jina jipya. Sasa kutoka siku hiyo anatembea regerege, lakini ana ndimi nyingi, lakini viuno vilifyatuka.
Lakini kabla havijafyatuka, si umpige luku huyo mama, apigwe luku ya kueleweka. Ndio hiyo ama sio hiyo? Mizee mikora mikora na iokoke yote leo, na wazee wagumu wagumu, okokeni nyote leo. Fungueni pochi, barikini wake zenu, watunzeni wake wenu akiwa bado wanafurahia hiyo baraka, maana hapo ndipo watakapoona maana ya baraka yenyewe. Sema amina. Awabariki kwa jina la Yesu. Na kuna wazee wengine hutaka kufanya lakini uwezo hakuna. Habari ya kuletewa haki zako siku za uzeeni na kataa. Pewa haki zako na mapema. Pewa haki zako na mapema. Pewa urithi wako na mapema. Pewa nguvu na neema mapema, ili tumtumikie Bwana mapema. So kufikia sasa ninahitaji mtu atakayesema every promise of the Lord over my life, I claim it by fire and by force. We claim it now.
Sema amen. Ukiona tunapiga crusade tatu kubwa kwa mwaka, mwaka huu, mwaka ujana na mwaka ujao, ni kwa sababu nguvu bado ipo. Sema amen. So we are utilizing the strength that is there. Habari ya kuwa ahadi yangu ipo tangu 40. Muniache tu, muniache tu mpaka 85 ndio munipe ni enjoy for 2-3 years, alafu msema amepumzika, amekamilisha kusudi lake. Kusudi langu gani na hii nyumba sijaienjoy? Matripu sijapiga ya kutosha. Msiniletee gari la uzeeni nyinyi. Uzeeni wewe. Lete gari mapema. Nasema mbingu isikie. Hiyo Japan ifungue gari la kiheshima mapema. Nitakuwa na gari nzito kuliko ya MCA wa area hii kwa ajili ya Injili. Akipake hapo na mimi napake hapa kando. Wakiongea mambo yao naitwa kufunga kwa maombi. Alafu nikifunga kwa maombi nafunga mapepo, nafunga ukora wa kuiba pesa za county, nafunga kila kitu. Alafu niwaambie now may the grace. Utasikia ni nani huyu? Ni nani huyu? Ambaye ndiye yule mwenye mnyama yule. Ndiye huyu anatoka, ndiye huyu anatoka. Anaenda kanisani. Sema amina. Na nyinyi vijana mnaoa siku hizi, wacheni kutesa wasichana wenyewe. Unaoa mtu, una mpango wa honeymoon, unampeleka kiwandani, ati kiwandani ni mbali na town, anaweza akakaa, kuna nyumba zingine zimehamwa na wapangaji, anaweza tukachukua room mbili, alafu tukajificha hapo na godoro la 6 by sitaki kiwandani. Mwambie mtu sitaki kiwandani. Ambia mtu sitaki kiwandani. Honeymoon yote basi kiwandani. Mpeleke mahali kidogo nikapate kahewa, kabarizi, hata kama ni kwa siku moja ama siku mbili.
Alafu turudi nyumbani. Sema amen. So we are contending for every promise that belongs to the children of God today, now, this time. Kama kuna platform kubwa Pendo ulifaa kuienda, iandaliwe mapema mapema, na nitaandaa concert hapa ya wanangu wote, Lois na Pendo na mashabiki wao. Taandaa concert, alafu hiyo concert nitaisimamia Dina mimi mwenyewe for free. Muje mpige vitu vilivyoenda shule, alafu tuwaandalie meza za mzunguko wale mpaka washibe, alafu tuwaombee, wataenda na Mungu wetu na neema yetu. Sema amen. Wangapi wamechoka kungojea ahadi zao kutimia? Wangapi wamechoka? Kama wamechoka, simama. Stand up on your feet. Stand up on your feet. Stand up on your feet. Shakatala bababo. Resakataya bala bababo. Lemakataya basaya la babo. Repakataya babababo. Lepasakata. Don't let your enemy sit on your promise. Don't let your enemy sit. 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 Don't let your